Waumiza watu. Polisi wanalalamika sana.
So polisi ndio wao ndio wanakuambia.
Wanalalamika sana.
Wajua, sijui kama Kenya kuna hii sheria, lakini Marekani hii wanaita espionage.
Wanalalamika sana. Information itakuja tu na there is nothing they can do, na itaendelea kuja na tutaendelea kuambiwa na wale watu wako ndani ya serikali who are not happy with this, what is going on. Akishikwa shauri yake, lakini sisi kwa upande yetu tunawalinda.
Okay.
I can tell you 95% of officers in the National Police Service hawataki ujinga. Hapo Ol Kalou, hapo Ol Kalou, most officers walifanya kazi vile kitabu inasema.
95% is a big number.
They were very firm, very firm. Hawa wakija wanafunga gate, wanaambia wananchi msitoke hapa kwa sababu wataogopa kupiga nyinyi wote risasi. Most officers saa ile uchaguzi ulitangazwa walisherekea kwa sababu hata hao wanaona hii ni ujinga. Itakuwaje polisi ameandikwa, analipwa na mwananchi, taxpayer, anatakiwa kulinda mwananchi, ndio amejihami, anaumiza mwananchi. Most police officers hawataki hiyo ujinga na wanalalamika sana, na ndio tunapata hii information kama hii majina sasa, mpaka huyu amepelekwa Mlolongo, huyu amepelekwa Kitengela. Si ni polisi wananipatia, wananiambia sasa wale watu wameficha fichwa ndio wasionekane, lakini hawajapelekwa pahali yote na kuna pahali kesi itaenda.
Wakati 2022, wakati wa campaigns, mliahidi kwamba polisi hawatatumika kisiasa.
Ndio
Na kama vile unavyosema sasa ni kama wanatumika kisiasa.
sio kama wanatumika.
Sasa kama mtachukua uongozi kutakuwa na tofauti gani na watu wanaweza waamini vipi? Mheshimiwa Riggy G?
Mimi tulikosana na William Ruto kwa sababu ya hizi tabia. Mambo ile yote tuliahidi watu waliruka. Tulikuwa tumesema ubomoaji hakuna, kusafirisha watu bila pahali ya kwenda hakuna, mauaji hakuna, extrajudicial killing hakuna, abduction hakuna.
Nilisikia Methu,
Tulipoingia akaanza hiyo maneno.
Mheshimiwa Methu juzi mkiwa Ol Kalou huko alisema kwamba ukichukua kiti ya rais umpee kiti ya Minister wa Interior siku 14 anyoroshe.
No, hiyo itakuwa hiyo sasa. Unajua sasa mwanasiasa akiongea lazima anafurahisha watu. Unasikia anasema ukinipatia nitasort out hii maneno. Hiyo ni kuongea tu anaongea. Lazima no.
Inaanzaga hivyo until it comes, yeah.
Hiyo ni kuongea, hiyo ni kuongea. Sisi tutakuwa na manifesto yetu. Na mimi nimeahidi kama party leader wa DCP na presidential candidate, Mungu akinionekania kupitia Wakenya nichaguliwe kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo la kwanza nitafanya radical surgery kwa National Police Service. Hao maofisa wote, rogue police officers, lazima we weed them out. Na hawa wote walituattack Witima Ol Kalou wataenda kotini because the evidence is there. In fact, hiyo ya Witima, police officers wale walifanya uchunguzi, hiyo file ilienda kwa DPP, walinitolea copy ya hiyo file niko naye, wakaniambia hii kitu hakuna pahali naenda, lakini chukua hii copy ukae naye. Those officers plus those two members of parliament wataenda kotini. The file is complete ya kusema washtakiwe. So saa ile watu ya DCI waliona hii watu hakuna pahali wanaenda, nikatolewa file copy niko naye, so that hata hiyo ikipotea it can be reconstructed. Hawa watu wamefanya Ol Kalou wote, tuko na CCTV pahali walikuwa wanaumiza watu kwa mahoteli, tuko na video evidence, tuko na photographic evidence, tuko na witnesses na tumecompile because vile tumeona ile maneno yanaendelea hii Kenya, nimeambia wananchi waendelee kudocument excesses of police officers and goons. Kuna wale goons waliniumiza pale Limuru, tuko na evidence yao, wataenda kotini. Number two, tutafanya radical surgery. Wale rogue police officers lazima waondolewe and we'll make the national police officer professional and independent. Tutafute a good IG anajua ni nini anafanya na ako na makaratasi sawa sawa.
So wengine wanasema hii mambo ni wewe mwenyewe unapanga kutafuta sympathy kwa Wakenya.
Well, kwa nini wajanishika? Kwa nini hawajashika? Kama hiyo watu ni yangu, si wangeshikwa kitambo? Hii Murkomen na shida akisema atanishika, si angeshika hiyo watu kitambo? Kama hii goons ni yetu, si wangekuwa Kamiti saa hii? The fact that they are not arrested, you don't need rocket science to know ni watu ya serikali. Kama wangekuwa ni watu wetu, wangekuwa hata wameuawa. Kama ingekuwa ni watu wa sisi tumetuma, wangekuwa wamefungwa kitambo. Those are police goons. Those are government goons. Na ndio hawezi shikwa.
Sorry.
Mheshimiwa, recently one Honorable Kalonzo Musyoka It appears like he has already slowed down on his engagement with the opposition campaigns. Eh? Does it concern you? There is a speculation that he is engaging the government.
Si sikia ndugu yangu, si utafuta Kalonzo muulize hiyo swali.
Does it concern you?
Mimi naitwa Rigathi Gachagua.
Does it concern you?
Mimi naitwa Rigathi Gachagua. Mimi ile kitu that concerns me ni vile Ruto ataenda nyumbani. Hiyo ndio iko kwa kichwa yangu. Hiyo niulize vile ataenda nyumbani. Ile iko namba 2 ni vile hii mlima haitagawanywa. Vile itakaa kama jamii moja. Kwa sababu nguvu yetu, umoja wetu ndio nguvu yetu. Na ndio Ruto aende nyumbani, lazima hii mlima ikae ikiwa kitu kimoja. Mimi niulize hiyo maneno mawili. Hii ingine tafuta Kalonzo umuulize.
Unahisi kwamba mnahitaji Kalonzo kwenye muungano wa upinzani?
Mimi tu Kalonzo si tunafanya kazi na yeye, lakini vile anaendesha siasa yake, unajua kila mtu is different. Kila mtu ni tofauti. Mimi yangu ni kuunganisha mlima. Namba 2 ni kutafuta marafiki. Nimetafuta Wama wako DCP Nairobi, nimeunganisha. Kalonzo ni rafiki yangu, Wamalwa ni rafiki yangu. Mimi nimepanga siasa yangu mzuri, lakini vile kiongozi anaendesha siasa yake day to day, hiyo swali utamtafuta umuulize.
Na ikifika hapo mbele kwenye kutafuta kiongozi wa pamoja, karata iangukie Kalonzo na vile anaenda pole pole, je, utamuunga mkono?
Okay,
Sasa hatujafika hapo. Mbona wewe unataka tuende mbele? Bado maneno bado, twende polepole. Kwanza kila mtu aunganishe. Na mimi nafurahi sana na hivi vijana huko magharibi. Nimefurahi sana. Na nimewaambia juzi, wacheni kusugua kila pahali. Kwanza endeni muunganishe. Magharibi muunganishe. Mlima nimeunganisha. Ukambani aunganishe. Matiangi aunganishe. Tukimaliza kuunganisha tuketi, tuulize hii watu wote tumeunganisha wataongozwa na nani? Eh?
Are you feeling ni kama unabeba the most weight kwa hii siasa ya opposition?
Well, lazima nibebe kwa sababu makosa mingi imefanyika Kenya ni yangu na watu ya mlima. Sisi ndio wenye hii makosa yote, lazima turekebishe. Kwa sababu isipokuwa ni sisi, hii Ruto angekuwa president. Amehangaisha Wakenya, Wakenya wote wanalia. Isipokuwa ni kura ya mlima hangekuwa rais. Kwa hivyo makosa ni yetu, na mimi nimekubali, nimeomba msamaha kwa Wakenya.
Lakini hata hivyo, are you concerned hao wengine wenzako sasa they are slow on?
Mimi no. Unajua sasa, unajua hawa bado fanya ile makosa mimi nilifanya. Kalonzo hatukosea. Kalonzo alikuwa amekataa Ruto. Huyu Matiangi alikuwa amekataa Ruto. Huyu Wamalwa alikuwa amekataa Ruto. Kwa hiyo grupu yetu yote mimi ndio nimebeba makosa ile mingi. Kwa hivyo lazima pia niweke bidii zaidi kurekebisha ile makosa ambayo nilifanya. Na ndio nimeuliza watu ya mlima, hii makosa tulifanya pamoja, tusaidiane turekebishe hii makosa ndio Kenya isimame.
No.
Pengine
Sifuna, sorry. Edwin Sifuna is coming out very strong kwa hii siasa.
Yeah. Yes.
Hii ni kitu ambayo inakusumbua, like atakuja ku take over.
Ah, bana. Mimi nafurahi sana. Mimi unajua mimi ni mtu sijipendi. Mimi nimesema mimi nataka nikuwe ndio nitapeperusha bendera ya kupeleka Ruto nyumbani, na niko na uwezo na niko na watu ya kunisaidia. Niko na kura za kutosha. Lakini kama haitakuwa ni mimi, kuwe ni mwingine, nitaunga yeye mkono without any condition. Sifuna akiwa strong ni furaha yangu. Nimesema juzi kwa interview ya KTN, mimi napenda hao vijana. Hata nimempigia leo nimemwambia well done. Pongezi, endelea. Unganisha. Usilale. You know wale ambaye tunataka Ruto aende nyumbani. Ni furaha yetu tukiona watu wakiunganishwa. Kwa hivyo ile Sifuna wanafanya na akina Eugene Wamalwa na wengine pale magharibi, we are very happy kwa sababu Ruto tumemfukuza mlimani, amehamia hapo. Anataka kwenda kudanganya hiyo Waluhya vile alitudanganya. Kwa hivyo tukiona Sifuna na wengine wanafunga, sisi ni furaha yetu.
Lakini mpango wenu haswa ni nini? Kwa sababu President Ruto anasema hamna mpango, hata akili amesema hamna.
Sasa si yeye tunashindana na yeye, mpango yetu ya kutoa yeye anashughulikia nini? Sasa yeye tunataka kumtoa, anataka kutu advise vile tutamtoa. Yeah, relax. Kama anaona hatuna mpango, mbona anaongea juu yetu kila siku? Kama sisi hatuna mpango, kama hatuna akili, mbona anaongea